Ni wakaribishe wadau wangu wa nguvu wote katika sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Election Saga Money in Blood. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Tommy, hapo naongelea sehemu ya 7, tulipokuwa tumeishia ni pale mtaalamu Tommy alikuwa amempa yule mtu alikuwa amemkuta katika lile godown alikuwa ametengeneza mali za mtaalamu Mr. Mafupa. Alimwambia kwamba nakupa dakika 2 na sifa zako zote hizo, kama utafanikiwa kunidondosha basi utapata nafasi ya kukiokota hiyo simu na kumpigia unayemhitaji wewe, ila kama hautakuwa na huo uwezo wa kuweza kumaliza dakika 2 basi huo ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yako. Alipewa mtihani ambao ulikuwa ni juu yake, huku akiwa anadai kwamba Pablo Mkinga ambaye alikuwa ni komando hatari sana alikuwa yuko njiani kwa eneo hilo ambalo alipewa taarifa na mtu huyo kwamba kulikuwa kuna mvamizi ambaye hawakujua lengo lake hasa lilikuwa ni nini, na Pablo alikuwa na hamu sana ya kuja kumtia huyo mtu machoni pake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 7, msikilizaji, karibu kwenye sehemu ya 8. Kama nilivyokuwa nimeahidi katika sehemu zilizopita ni kwamba nitakuwa natoa shout out kwa wadau wetu wa nguvu ambao wamechukua jukumu la kudhamini simulizi kuandaliwa katika njia ya sauti. Walitoa pesa na simulizi ikaweza kuandaliwa. Moja kati ya wadau wetu wa nguvu sana ambaye yuko ndani ya group la Election Saga Money in Blood anasema kwamba I go by XOXOQ, real name Saidi from USA, City Rockford. I've been listening to you guys since 2021 until now. Since I started listening to the narrative you've been posting, guys, I don't more enjoy music at all. All I can say that thank you so much. I really appreciate you guys for always making my day and night good and not boring anymore. Alikuwa anaongea msikilizaji kwa lugha ya Kipare hapo. Kizalamu alikuwa anamaanisha kwamba naitwa XOXOQ, jina langu halisi ni Saidi kutoka nchini Marekani, jiji la Rockford. Nimekuwa nikiwasikiliza nyinyi washikaji zangu toka mwaka 2021 mpaka sasa. Na toka nimekuwa nikiwasikiliza simulizi zenu ambazo mnakuwa mnaposti, siboreki tena na wala sifurahi tena muziki. Nachoweza kusema ni kwamba nawashukuruni sana na nawakubali sana washikaji siku zote, na mmekuwa mkifanya usiku wangu na mchana wangu kuwa mzuri na siboreki tena. Huyo ni mwamba kutoka ndani ya jiji la Rockford huko nchini Marekani, anayekwenda kwa jina la uhalisia ni Bwana Saidi. Sisi kama Simulizi Mix tunatoa shout nyingi sana kwake na kwa wadau wetu ambao wako ndani ya group la Election Saga, bila kusahau wewe ambao unapata kutusikiliza kupitia YouTube, SMX hapo pale, WhatsApp na popote pale unapata kutusikiliza, basi tunakuwa tunatoa shout out nyingi sana. Tunaendelea na simulizi yetu, mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, director wa ile nyuma ya mic, na kwa kujuza kila kilichojili kwa mwendelezo wa simulizi hii hapa Tam Election Saga Money in Blood. Tunaendelea kutimua vumbi bumper to bumper mpaka kieleweke. Unaambiwa Mr. Oscar halisi kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa, alikuwa amepitiwa na usingizi kutokana na mambo mengi sana ambayo alikuwa anayapitia, yaliyofanya mwili wake kuchoka sana kiasi kwamba alikuwa anajihisi nafuu baada ya huo usingizi kumpita majira hayo. Lakini kwa bahati ambayo ilikuwa ni mbaya sana, hakupewa nafasi na muda wa kutosha kuweza kulala baada ya kumwagiwa maji ambayo alikuwa na baridi sana. Alikurupuka akiwa anahema mno na kuangalia kilichokuwa kinatokea. Mbele yake alikuwa anaangaliana na Grant Timshani akiwa anaivuta sigara yake taratibu bila hofu. Ili sakata la uchaguzi limeondoka na roho za watu wengi sana, hali ambayo imefanya pesa kuingilia kati kuweza kuhusika kwenye umwagaji wa damu za watu. Ila kwako wewe ni tofauti sana, maana umebahatika kuishi mpaka sasa hivi, japo baada ya uchaguzi kupita naweza nikakuua pia. Niambie unataka nini Grant? Usijali, nimekuleta zawadi yako hapa sasa hivi. Alitoa ishara na hapo ndipo mwanamume huyo Mr. Oscar alipokuwa amepigwa na butwaa baada ya kumwona binti yake akiwa anakokotwa na walinzi kuelekea sehemu ambayo alikuwepo wao. Grant, nini ambacho unakifanya? Unakumbuka nilikuahidi kwamba lazima ushuhudie nikimbaka binti yako? No, hauwezi kufanya hivyo tafadhali. Nimeamua kufanya hivyo, nina uhakika haya maumivu utayasikia vizuri sana kabisa kwenye moyo wako, na hicho ndicho ambacho mimi nahitaji wewe uweze kukipitia. Grant, mtoto hajui lolote lile huyo. Hata Familia yangu haikuwa inajua lolote lile, lakini hata mimi pia na marafiki zangu pia hatukuwa tukijua lolote lile juu ya kile ambacho kilifanyika. Mr. Oscar, mbona hapa sijaanza na unakuwa na mihemko sana namna hiyo jamani? Mwanamume huyo alimsogelea binti ambaye nywele zake zilikuwa zimefunika uso wake. Alimuinua, ilionekana sura moja nzuri sana mbele yao, na ndipo binti huyo alipokuwa amefanikiwa kumwona baba yake eneo hilo, tena akiwa anaonekana amefungwa. Baba, aliita kwa mshangao. Nisamehe sana mwanangu. Nikusamehe nini? Na kwa nini mtu amekufunga hapo na mimi wameniteka kwa nguvu na kulazimisha mimi kuja hapa? Kwamba huu ni mpango wako? Hapana mwanangu. Hata mimi nimeshikwa kama wewe, naomba unisamehe sana kwa kukuingiza kwenye matatizo kama haya, na kwamba nisio kwa bora kwako. Au? Naona maigizo ya watu wawili ambao wanaonekanika kupendana sana, lakini mmoja hatajui ukweli. Grant aliingilia kati baada ya kuona kama watu hao walikuwa wanampigia kelele tu eneo hilo. Grant, stop please. Da, unataka mwanao asiweze kujua ukweli. Unataka binti ambaye hakufahamu wewe asielewe kwamba wewe ni nani na ukweli juu ya maisha yake. Grant, stop! Mr. Oscar aliongea kwa sauti kali sana kana kwamba mpaka machozi yalikuwa yanamtoka. Alimuomba sana mwanamume asiweze kufanya hicho ambacho alikuwa anakifanya hapo, hata binti alishangaa sana. Baba, mbona sielewi? Kwani kuna kitu gani ambacho nimefichwa? Yes, babako ambaye wewe unajua kwamba ni babako amekuficha kila kitu kwenye maisha yako. Unamaanisha nini kusema kwamba anayejifanya kwamba ni babangu? Kwa sababu babako alishakufa muda mrefu sana. Hapana, hilo haliwezekani. Kama haliwezekani, muulize huyo hapo ambaye anajifanya kwa babako. Ilibidi binti amgeukie huyo ambaye miaka yote yeye alikuwa anaishi akijua kwamba ni babake mzazi. Oliver, usiache maneno yake ya kuingia kichwani please, niamini mimi. Anakuamini vipi mtu mwongo kama wewe bwana Oscar? Baba, hiki kinachoongelewa hapo ni cha kweli? Binti huyo aliuliza akiwa anasogea kwenye nondo za hiyo selo ambalo alikuwa amefungwa mheshimiwa huyo. Naomba unisamehe sana mwanangu. Baba, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Mimi si mtoto wako? Ndiyo. Jibu lake ndilo ambalo lilikuwa limemhakikishia kwamba kilichokuwa kinaongelewa hapo kilikuwa ni cha kweli kabisa. Aliinama na kukaa chini akiwa anayatoa machozi. Maisha yake aliyaishi kwa siri binti huyo, japo mzee huyo hakutaka mtoto huyo aweze kujulikana, lakini alidai kwamba anafanya hivyo kwa sababu hakutaka mwanae huyo ahusishwe moja kwa moja na siasa, kwani ingelikuwa ni hatari sana kwake. Ila wakati huo alikuwa anakutana na hadithi kwamba huyo hakuwa baba yake. Grant alipiga makofi kama ishara ya kushangilia maumivu ambayo watu hao walikuwa wakiyapitia. Hata hivyo tulitakiwa kumshukuru sana kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kukubali kumlea kwa mapenzi mtoto wa mwanaume mwenzake kwa mapenzi kama aliyekuwa amefanya yeye. Labda kama hakukupa historia ya maisha yake ni kwamba aliwahi kumpenda sana mwanamke mmoja huko nyuma, na kwenye kusafiri kwake kikazi, wakati anarudi alimkuta mamako akiwa tayari amemsaliti. Hivyo mamako baada ya kujifungua kuchukua muda akawa amepoteza maisha, na ndipo jamaa alipoamua kujitolea na kuanza kukulea wewe kama mwanae, ikiwa ni kama ishara ya upendo ambao alikuwa nao juu ya mwanamke wake huyo. Hautakiwi kumchukia bali kumshukuru sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kuchukua hata mtoto yote ule wa mtaani na kumlea, lakini akakuchukua wewe. Kwa hivyo baada ya kusikia hilo akajikuta akiwa anasogea kwa magoti mpaka kwenye ile selo na kujikuta akiwa anatoa machozi sana. Licha jambo ambalo alikuwa amelisikia hapo kumuumiza sana, lakini huyo mwanaume alionekanika kuwa na roho ya kipekee sana, kuweza kumlea kwa mapenzi mazito akiwa si babake kabisa. Sasa kwa nini umemfunga hapa? Huyu kwangu atabaki kuwa baba siku zote na ndiye mtu ambaye namheshimu zaidi kwenye ulimwengu. Upo sahihi binti, kwa sababu bahati mbaya sana sababu ambazo zimefanya mpaka nimfunge hapa wewe hauzijui kabisa, ila nimekuleta hapa uweze kumjua kiundani mtu huyo. Unamaanisha nini? Huyu mzee ni muuaji na ni mmoja kati ya watu makatili na mafisadi wakubwa sana ndani ya taifa hili. Baba yangu aliachana na siasa muda mrefu sana, hivyo kuwa na heshima na kile ambacho nakiongea. Kauli yake ya kuhisi yeye ndiye ambaye alikuwa anamjua sana Mr. Oscar ndo ambaye ilimfanya Grant amfunulie historia ya nyuma juu ya maisha ya watu hao. Mpaka anamaliza historia hiyo, binti alikuwa amechoka, ndipo mwanaume huyo alipoanza kumvua binti huyo nguo. Licha ya makelele yake, alikuwa amezidiwa nguvu pakubwa sana. Kelele zake hazikumsaidia chochote kile. Grant alimbaka Oliver mbele ya macho ya Mr. Oscar akiwa hana cha kufanya zaidi ya kupiga kelele na kumwomba mwanaume huyo aishie hapo hapo, asiendelee kufanya hayo ambayo alikuwa anayafanya yeye. Alikuwa tayari kumtii kwa namna yoyote, lakini ilikuwa ni kama kumpigia gitaa mbuzi, asingeweza kuelewa hata kulicheza. Baada ya kumaliza unyama huo, aliwaita wafanyakazi wake ambao walikuwa wamepewa nafasi kwa ambaye alikuwa anajisikia kufanya hivyo alifanya huku wakiwa na rekodi na kufurahia tukio hilo. Mpaka wanamaliza hilo zoezi leo, binti alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Grant hakupoteza muda, alitoa bastola kiunoni na kumiminia risasi binti huyo nyingi sana kifuani kwake. Oliver akawa amekufa kifo cha ajabu sana, tena akiwa uchi bila hata nguo moja. Hivi unafaidia na nini kufanya hivyo Grant? Unahisi familia yako au marafiki zako watarudi? Asihitaji warudi, ila anahitaji huko aliko apate imani ya, kwa sababu kama mimi nilikuwa nimefanikiwa kuishi, ina maana Mungu alikuwa amenipa nafasi ili niwatafute wapuuzi wote na kuwafanya wajutie kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Hili jambo litaenda kuwa somo kubwa sana kwa taifa hapo baadaye kama jambo hili litakuja kujulikana. Nitaandika kwenye vitabu vya historia ya nchi na kila mtu atajifunza kwamba siku zote hautakiwi kufanya ujinga mbele ya makomando, kwa sababu kama ukifanya hivyo basi hatari yake ndo kama hii ambayo unaiona mbele yako. Naomba niwe Grant, tufanye kwamba huu ndo mwisho wa kila kitu. Hapana, hapana, siwezi kukuua. Nakuomba sana, sipo tayari kuona unaendelea kufanya ukatili kama huu mbele yangu. Anajiuliza kwamba ni kwa nini unaanza kuniomba nikuue. Yaani mara hii tu ushachoka hata mwezi haujamaliza. Mwenzako Boniface Warawala amemaliza miaka 10 akiwa kama mateka na ndipo nimekuja kumuua. Sasa wewe hapa unaanza kulia tu mapema namna hii? Hapana bwana. Subiri ninyoshe hii nchi kwa kutumia hiki kirusi, ndipo utakapopata jibu kwamba mlifanya kosa kubwa sana kuingia kwenye anga za makomando. Unamaanisha nini kusema kirusi? Upo nje ya dunia kwa sasa, hivyo hauwezi kabisa ukanielewa juu ya ninachokuwa nakiongea hapa. Kama nitapata nafasi basi nitakuja kukuona baada ya uchaguzi. Na kusita na Grant, unatakiwa kuacha hili jambo kwani unakoelekea ni kubaya zaidi ya kuliko ulikotoka. Mwanaume akacheka kwa dharau sana huku akiwa anaiwasha tena sigara yake na kutoka ndani ya chumba hicho akiwa ametoa amri ya mwili wa binti huyo Oliver uachwe kwa muda ili bwana Oscar aendelee kuangalia, maana ulikuwa unamletea maumivu makali sana. Kwani binti huyo ndiye ambaye alikuwa anampa kumbukumbu za mwanamke ambaye aliwahi kumpenda sana. Hivyo kuwa naye karibu kwamba alikuwa anamuona mwanamke wake huyo wa zamani. Mr. Oscar hakuwa amebaki na kitu chochote kile kwenye maisha yake, kwani kama ni mwanamke wake alikuwa amemsaliti tena mbele yake kwa sababu ya pesa, na huyo ndiye huenda alikuwa anaamini kwamba wanaweza kuzeeka wote. Haikuishia tu hapo, mtoto pekee ambaye alikuwa amempatia furaha na tumaini la kujiona kama baba, naye pia alikuwa ameuliwa mbele yake tena kwa makosa yake ye mwenyewe. Alibaki amejinamia, chozi lilikuwa linaendelea kumshuka taratibu, nafsi yake ikiwa ina yajutia yale matendo yake ambayo alikuwa anayafanya kwenye maisha ya huko nyuma, na hapo aliamini kwamba majuto ni mjukuu na hakunaga mabaya ambayo yalikuwa na mwisho mzuri. Mtihani ambao mwanaume huyo alikuwa amepewa na Tommy ulimfanya aweze kutabasamu kwa sababu alikuwa anajiamini sana. Alivua shati yake na kubakia na mwili wake tu pekee ambao ulikuwa umetuna vya kutosha, na huo ndio ulikuwa unampa uhakika wa kuweza kusimama mbele ya mtu yoyote ule anayekuwa anamtaka yeye. Alimpashia Tommy ya kuweka chini silaha zake ili waupime mkono kwa kuamini kwamba wanaume wa kazi walitakiwa kuruhusu kwanza mikono yao iweze kutembea vyema na ndipo wangeweza kuonyeshana mabavu bila wasiwasi. Tommy hakuwa na shida, aliweka kila kitu pembeni kasoro bastola yake moja ambayo ilikuwa ipo kiunoni upande wa nyuma. Mwanaume huyo alipanga mkono wake akiwa anazunguka zunguka kurukaruka kama yule mtaalamu Bruce Lee wa China. Alikuwa na spidi sana, lakini pia alikuwa na nguvu sio kwa za kawaida kwenye mikono yake. Huenda ndio sababu hakuamua kukimbia eneo hilo licha ya kuona kabisa namna Tommy alivyokuwa amewaua wenzake. Alijisogeza kwa ngumi za nguvu ambazo ziliishia kwenye mikono ya Tommy kisha akajivuta nyuma. Alijizungusha kwa mateke ya mfululizo ambayo yalipita karibu na uso wa Tommy. Wakati Tommy akiwa anajiweka sawa, alipigwa na ngumi upande wa mabavu yake kisha akawa ameguswa na kiganja maeneo ya kwenye paji la uso na kuhisi maumivu makali sana. Alisogea nyuma baada ya kuona kwamba mwanaume ambaye alikuwa yuko mbele yake hakuwa mnyonge kabisa. Alitakiwa kwenda vyema sana kwa mahesabu, kwani hata huyo mbele yake alikuwa na uwezo mkubwa. Mwanaume huyo alikuwa anaizungusha mikono yake, ungehisi kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi hewani, namna jinsi mikono yake ilivyokuwa inapishana. Akiwa Kamemfikia Tommy alitishia kama alikuwa anahitaji kumchota mtama. Wakati huo akawa anasogeza kichwa chake. Aliingia kwenye mtego kizembe sana, ambapo wakati alikuwa anafanya hivyo alikutana na ngumi nne za uso zilizomfanya ayumbe na kuanza kuona maruerue mbele yake. Hali ambayo ilifanya aanze kurusha ngumi hovyo hovyo bila hata mpangilio wa kueleweka. Urushaji wake huo wa kukurupuka bila kuona vyema ulimpatia nafasi ndogo ya kuishi. Alipigwa ngumi kwenye kifua. Aliitikia kwa kuhema vibaya sana. Bila shaka kuna mifupa ambayo ilikuwa imevunjwa vibaya sana, maana kifua hicho kiligeuka na kuwa kilaini mithili ya embe dodo ambalo lilikuwa limeiva sana. Akiwa na yumba yumba alipitiwa na ngumi mbili ambazo zilikuwa zimerushwa kwa pamoja na kukita kwenye eneo la moyo. Moyo wake ulionyesha kabisa kwamba haukuwa ukifanya kazi sawasawa, na huenda muda wote ule ungeweza kuacha kufanya kazi kwa namna alivyokuwa na hema. Ngumi hizo zilimrusha mpaka ukutani ambako alijibamiza vibaya, kwa sababu kulikuwa kuna zege ambalo lilikuwa limeukwaruza vibaya sana mgongo wake na eneo la nyuma la kisogoni. Tommy aliokota upanga wake na bastola moja ambayo alikuwa ameitupa chini na kwenda kukaa pembeni ya mwanaume yule. Umeidharau nafasi ambayo nilikuwa nimekupatia, ila kwa sasa unatamani kama ungeweza kuitumia. Dharau ni kitu kibaya sana. Wakati ule ambao sikuwa nimekuona ulikuwa unatakiwa kukimbia kwenda mbali sana na usije ukarudi tena hapa, kwa sababu kutokukuona kwangu ndio nafasi pekee ambayo mimi nilikuwa nimekupatia, ila kwa bahati mbaya umeamua kuichukulia poa. Ningelikuwa na muda mrefu zaidi ningeweza kumsubiri ndugu yako huyo ambaye umemsifia sana, lakini kwa leo sitakuwa na muda hivyo, na imani kwamba nitakutana naye tu siku nyingine, kwa sababu ameshindwa kuwahi kuja kuyaokoa maisha yako na mali za bosi wenu hizi. Wewe ni nani? Mwanaume wake auliza akiwa ametokwa na damu nyingi sana kwenye mdomo wake. Unamjua Abson Limo? Ndio, mimi ni mtoto wake. Mwanaume alitamka akiwa anakitoa kitambaa kwenye uso wake na sura yake ikawa inaonekana moja kwa moja. Umewezaje kujua kwamba sisi tuko hapa? Au usiamini sana binadamu. Kuna mwenzenu mmoja ameamua kuchoma kambi na kunipa listi ya maeneo yote ambayo mnapatikana, na hivi sasa ninavyokuwa naongea hapa ndani ya muda mfupi tu ujao magodoni yote yanaenda kulipuliwa vibaya sana. Utakuwa unanitania sio? Sijawahi kuwa mtani wako. Hii sehemu inaenda kubakia kama vumbi tu. Na wewe na kulia nje hapa ili wakukute ukiwa hujaungua. Nadhani kuna ujumbe mzuri sana ambao watakuwa wameupata. Tommy aliongea akiwa anasimama na kupiga risasi nyingi sana kwenye miguu ya mwanaume huyo, ambapo alikuwa na uhakika kwamba kwa risasi hizo huyo mtu asingelikuwa na uwezo wa kuinuka hapo na kwenda popote pale. Baada hapo mwanaume aliingia mpaka ndani ya jengo hilo kubwa ambako alitumia dakika 5 tu pekee akawa amefanikiwa kutega bomu kwenye mita kubwa ambayo ilikuwa inaunganisha umeme wa jengo hilo zima, kisha akawa ametoka bila kupoteza muda. Alimchukua mtu wake huyo na kumfikisha mpaka nje ya jengo hilo mita kadhaa kutoka lilipokuwa hilo jengo, ndipo alipomuulia huyo mwanaume, huku kama kawaida yake akitenganisha kichwa na mwili kama ambavyo walifanya kwa mdogo wake. Mwanaume alitembea haraka haraka kama hakuwa yeye ambaye alikuwepo hapo eneo hilo. Alipohakikisha amefika kwenye daraja dogo la chuma akiwa ameshika njia ya kurudi alipokuwa ameliacha gari lake maeneo ya Loyola, alisimama na kupiga simu mahali kwenye mkono wake akiwa ameshika remote ndogo. Nicky, do it now. Wakati anamaliza tu kutamka kauli hiyo, alibonyeza remote ambayo ilikuwa kwenye mkono wake. Aligeuka nyuma kuangalia alikokuwa ametoka, ambapo ulisikika mlipuko mkubwa sana na moto mkali ukawa unasambaa hewani, huku ikitokea shoti kubwa sana ambayo ilifanya mitaa yote ya karibu na ile eneo umeme kuzimika ghafla sana. Huu ni mwanzo wa mwisho kwa yeyote yule ambaye mkono wake ulihusika kwenye hili. Mwanaume aliondoka baada ya kutamka kauli hiyo, akiwa anamaanisha ni muda ambao kazi ilikuwa inatakiwa kufanyika kwa weledi mkubwa sana na kwa namna ambayo hakutakiwa kumwacha hata mmoja, na huo ulikuwa ni wakati ambao alitakiwa kuimaliza kazi huku akiwa ameacha sauti za vilio na kelele ambazo ziliwafanya baadhi ya watu kuamka na kuanza kukimbilia kila sehemu wakiamini kwamba walikuwa wamevamiwa ndani ya eneo hilo. Wakati jengo hilo linateketea kwa mlipuko huo mkubwa ambao ulikuwa umetokea hapo, ndio wakati ambao Pablo Mkinga alikuwa anaingia ndani ya eneo. Alichokuwa anakiona mbele yake hakuwa kiamini kama kilikuwa kinatokea kweli. Hiyo ndio sehemu ambayo ilikuwa inampa kiburi bosi wake, kwa sababu vitu vyake vya thamani karibia vyote vilikuwa viko hapo.
Wakati akiwa anashangaa kwa yale ambayo yalikuwa yanaonekana mbele ya macho yake, alipokea simu nyingi sana, na kila sehemu alipewa taarifa kwamba kila godown lilikuwa limefyekwa na kila godown lilikuwa na watu kadhaa ndani yake, na wote walikuwa wameteketea na mali ambazo zilikuwa ziko ndani yake. Alichoka mwanaume huyo akiwa yupo karibu na jengo hilo ambalo lilikuwa limeshuka chini, na hata ile maandaki ambayo yalikuwa yako chini yalikuwa yanaendelea kuifanya ardhi hiyo ishuke chini, moto ukiwa unazidi kukolea. Alikaa chini Pablo akiwa anawaza, maana yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kupeleka taarifa kwa kiongozi wake, na hakuelewa kiongozi huyo angezipokeaje taarifa hizo, kwani ingeonekana kwamba yeye hakuwa akifanya kazi na huenda angeweza hata kuuawa. Lakini akiwa hapo aliona kama kuna mtu alikuwa amelala karibu na hilo eneo. Alisogea karibu akiwa ameitoa bastola yake mkononi, ila alishangaa alikuwa ni mwenzake. Hey Hans, aliita akihisi kwamba labda mwenzake huyo alikuwa yuko hai, ila alipokaribia zaidi alibaki ameyatumbua macho yake tu. Mwili ulikuwa umechakazwa vibaya sana. Aliinama na kushangaa namna kichwa kilivyokuwa kimefanywa. Alipiga sana kelele kwa maumivu na sauti ya kulalamika, ila hakuna kitu ambacho angeweza kufanya kwa wakati huo. Alitakiwa kuwa mpole tu. Akiwa anaendelea kupata maumivu taratibu, alihisi kwamba kuna milio ilikuwa inasikika kwa mbali, na alipotulia vizuri akagundua kwamba yalikuwa ni magari ya polisi. Hivyo alikuwa anatakiwa kuondoka eneo hilo haraka sana. Alibeba mwili wa huyo mwenzake na kichwa chake, kisha akawa ameondoka haraka sana eneo hilo, maana kama angelikutwa ingelikuwa ni kesi nyingine hiyo, na polisi huenda wasingemuelewa, kwa sababu mtu huyo alidaiwa kwamba alikuwa amenyongwa gerezani. Sasa kukutwa tena katika marapo akiwa hai uraiani kungeibua mengine. Mr. Mafupa aliweza kupokea taarifa mbaya sana usiku wa manane akiwa amelala na mwanamke ambaye aliamini kwamba alikuwa anamweka sawa anapokuwa yupo sawa, kwani alikuwa ni miongoni mwa wanadamu wachache sana ambao walikuwa wakihusudu ngono isivyo kwa kawaida. Taarifa ambayo kama ipata hakuwa na imani kabisa kama moyo wake ulikuwa unaweza kuhimili. Ni baada ya kusikia kwamba mali zake zilikuwa zimeteketea. Alitoka chumbani kwake akiwa yuko uchi bila nguo hata moja kwenye mkono wake, akiwa na bastola mbili. Alifika mpaka nje ya jengo lake na kumkuta Pablo akiwa amepiga magoti hapo pembeni, kukiwa kuna mwili wa kijana Hansi ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kuaminika sana na mzee huyo. Unaweza ukanipa majibu nini kinachoendelea huko na kwa nini natakiwa kukuacha hai? Kila kitu kimeteketea. Unamaanisha nini kusema kila kitu kimeteketea? Mali zako zote, zote bosi. Nahitaji godown kubwa liongezewe ulinzi na hizo sehemu ambazo yametokea matatizo hayo. Nahitaji kujua ni nini na ni nini na nini ambacho kimepotea. Bosi. Ngoja nicheke msikilizaji. Bosi, nadhani bado hujanielewa. Unasema? Namaanisha kwamba hakuna hata kimoja ambacho kimebakia. Unamaanisha nini labda? Magodauni yote yamelipuliwa. Pablo, mimi sijawahi kuwa mtani wako. Angalia mtu ambaye unaongea naye. Naelewa kwamba wewe ni bosi wangu, ila huo ndo ukweli. Kila kitu kimeenda. Are you serious? Ndio bosi. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani Pablo. Kuna maeneo yanabaki kuwa siri kubwa sana ambayo wanayajua wachache sana, kama godown kubwa la TOT kule ambalo karibia kila kitu changu kipo pale. Sikuelewi unapokuwa unaniambia kwamba kila kitu kimelipuliwa au umechanganyikiwa. Huko ndiko nilikotoka sasa hivi. Ehe, alafu hakuna hata kimoja kilichobakia, ni majivu tu, na huyu ni Hansi ameuliwa kwa namna ile ile ambayo wanauliwa watu wengine ambao wanatuzunguka. Mr. Mafupa alijikuta akiwa anashuka chini taratibu akiwa anashangazwa na taarifa ambazo alikuwa anapewa. Pablo akamrushia simu ili aweze kuangalia video fupi ambayo alikuwa ameichukua eneo la tukio. Kwa mtu ambaye alikuwa ni mgeni ndani ya hilo eneo, kama angeambiwa kwamba hapo palikuwa pana jengo kubwa sana ndani yake, angeukatalia kabisa, kwani palifanywa kitu kibaya sana. Mr. Mafupa akasimama akiwa anacheka cheka tu kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa sana. Magodeni yote yamefanywa hivyo. Mzee huyo alikuwa kama amechanganyikiwa, alinama na kupiga makelele kwa nguvu sana huku akianza kupiga risasi hovyo ambazo ziliwaua walinzi wake ambao walikuwa wamezubaa tu, huku wengine wakiwa wanafanikiwa kukimbia, maana alikuwa haangalii kwa kupiga. Pablo licha ya risasi kumkosakosa kichwani alibaki amepiga magoti pale pale mbele ya bosi wake. Alimgeukia kijana wake huyo wa kazi akiwa na hasira sana, alimtusha kibao kikali sivyo kawaida.
Alimpiga sana Pablo mpaka alipohakikisha kwamba amempasua karibu na jicho na kitako cha bastola, ndipo alipokuwa ametulia na kuinama akiwa anamuhemea sana, maana bila shaka alikuwa amechoka mno. Unaweza ukanipa sababu ya mimi kuendelea kukulipa? Unaweza ukanipa sababu ya mimi kuendelea kukuacha wewe hai? Unajua hayo magodauni yalikuwa na mali kiasi gani? Unajua nimepoteza shilingi ngapi kwa huo uzembe ambao umetokea na wewe upo unashanga shanga matako ya wanawake warembo tuko kwenye makasino, huku ukihisi kubadilisha wanawake hao wenye matako makubwa ndio ishara ya kuonesha ujabari wako, sio? Alitamka kwa sauti akionyesha bastola Pablo na kumlaumu kwa kuendekeza mapenzi wakati yeye mwenyewe alikuwa anaihusudu sana ngono sivyo kwa kawaida. Mkuu, kumbuka uliniambia kwamba mimi sitakiwi kuingilia majukumu ya kwenye hizi godauni kwa kuamini kwamba ulinzi ulikuwa ni thabiti. Mimi ulinipa majukumu mengine kabisa, hata huko nimeenda baada ya kutumiwa ujumbe na Hansi ambaye alidai kwamba kuna mtu ambaye alikuwa asiyejulikana alikuwa amevamia na kuua walinzi ndani ya eneo hilo. Ikanilazimu niwahi huko, lakini wakati nikiwa nafika nimekuta tukio limeshatokea muda mfupi tu na mhusika ametoweka. Lakini ameamua kumfanyia hivi Hansi kama ujumbe kwetu, kwani alimwacha nje kabisa, na kama alikuwa hana lengo hilo basi angemwacha ateketee mle mle ndani. Ina maana alikuwa anajua kwamba mimi nitaenda pale. Maelezo ya Pablo yalikuwa yanamweka nje ya hatia kabisa na hakuwa anatakiwa kulaumiwa kwa hilo, kwa sababu kwenye mgawanyo wa kazi yeye hakuwa anahusika kabisa kwenye godauni kwa wakati wote ule. Kuna walinzi ambao kwa usiku wa leo hawako kwenye zamu? Ndio bosi. Nani nani? Vijana wote, lakini hata Darwin nadhani pia hakuwa huko, maana nimepiga simu yake ikawa inaita tuna atakuwa amelala. Nitie vijana wote ambao walikuwa wanahusika kuyalinda hayo magodauni, na uhakika msaliti yupo miongoni mwenu, kwani hakuna mtu ambaye anaweza akatoka mbali na kuja kunizunguka mimi wakati anijui. Upo sahihi, kuna msaliti ambaye tunafanya naye kazi na huenda ndiye ambaye ameweza kuficha siri hizi. Hiyo kazi inahitaji ifanyike muda huu huu ya kumtambua ni nani ambaye ameweza kuvujisha hizi siri, kisha atuambie ni mtu gani ambaye amehusika na anapatikana wapi. Sababu siku nitoe taarifa wote ambao hawakuwa zamu leo waletwe hapa haraka sana. Nao akamaanisha sasa hivi. Aliongea kwa sauti kali akiwa anaenda kukaa mahali huku akiwa ameshikilia moyo wake. Alikuwa amepoteza mabilioni ya pesa tena kwa usiku mmoja tu pekee, na kufanya hali yake ya uchumi ibakie kuwa mbaya sana. Na kama ndo angekosa nafasi ya kuwa rais, basi huenda angeishia kuwa kwenye hali mbaya sana sio kawaida. Dakika 40 zilitosha Gali kuwamwaga walinzi wake wote ambao siku hiyo hawakuwepo kazini kwa sababu ya kubadilishana na watu wengine. Aliwaangalia mmoja mmoja kwa hasira sana, akiwa nao makini sana kwenye macho. Mmoja wao vijana alikuwa ni Darwin, akiwa mwingi wa wasiwasi kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amechoma mkeka. Darwin hali yake haikuwa nzuri sana kwa sababu mguu wake ulikuwa umeumizwa vibaya sana na sehemu ya paja lake pamoja na mkono, hivyo alikuwa anatembea kwa kuchechemea. Bosi wake aliona hiyo hali, ila alijifanya kama vile hakuna kitu ambacho alikuwa amekiona, hivyo akawa amemvungia tu kama sio yeye. Walipangwa kwenye mstari na bosi huyo kwa wakati huo alikuwa analetewa mavazi ya Pablo, kwani ingelikuwa ni aibu sana kuendelea kukaa uchi mbele ya hao wafanyakazi wake. Mali zangu zote zimeteketea usiku wa leo. Magoroni yangu yote yamelipuliwa usiku huu wa leo, na nyie ndo ambao hamkuwepo kazini kwa sababu mlipokewa na wenzenu. Ina maana kwamba ni kwamba kuna mmoja wenu alikuwa anajua kila ambacho kinatokea. Sasa sitaki kuwaua wote, naweza kujua kwamba labda ni nani ambaye mnahisi kwamba atakuwa amefanya hivyo. Akauliza akiwa anazunguka zunguka tu kumwangalia kila mmoja mkononi mwake akiwa na bastola zingine mbili ambazo za risasi. Hakuna mfanyakazi hata mmoja ambaye alikuwa anathubutu kuongea jambo lolote, kwani hakuna ambaye alikuwa na huo uhakika kwamba ni yupi kati yao ambaye alikuwa anahusika na jambo hilo, kwani hawakuwa wakijuana kiundani sana zaidi tu ya kukutana kwenye maeneo ya kazi, kisha kila mtu angeshika hamsini zake. Ukimya wao ulifanya kijana ambaye alikuwa mwanzoni apigwe risasi ya kichwa na huyo bosi. Alisikitika sana na kumpa ishara Pablo aendeleze zoezi, huku yeye akiletewa kiti na kuketi vizuri ili aweze kushuhudia kila ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Pablo hakuwa mtu wa maneno mengi kabisa. Alisogea kwenye huo mstari ambao walikuwa wamesimamishwa vijana hao ambao walikuwa ni walinzi wa ile eneo. Alimwangalia kijana huyo ambaye hakujibu chochote kile. Alikizamisha kisu sehemu ya jicho. Kijana huyo alipiga kelele kama mtoto mdogo, lakini wakati akiwa anachama mdomo, Pablo Alizamisha kisu kwenye kinywa chake na kumtoboa vibaya sana, kisha akamtupa chini akiwa na garagara. Alikuwa akihitaji msaada, ila baada ya muda mfupi alitulia tu hapo chini. Nitaoa wote. Nahitaji kujua kwamba ni nani labda ambaye mtakuwa mnahisi kwamba huenda ndiye ambaye alihusika na hili tukio. Kijana ambaye alikuwa amefikiwa na Pablo aligeuka kila upande, macho yake akiwa anagongana na macho ya Darwin ambaye macho yake yalikuwa yanaelezea hofu halisi ambayo ilikuwa iko machoni pake. Kijana huyo alinyoosha mkono kuelekea kwa Darwin akiwa anatetemeka, lakini Pablo hata kugeuka, alikuwa amemkazia macho tu kijana huyo. Kwa nini yule? Kwa sababu tulikuwa naye kwenye jumba la kamari, lakini alitoka na mwanamke wakati ambao hata mimi nilikuwa natoka huku yeye akiwa yuko mbele yangu na mimi nilikuwa niko nyuma na mwanamke mwingine. Baada ya yeye kuingia kwenye gari, niliona kuna gari kunamfuatilia kwa nyuma, ila sikutilia maanani sana, maana nilihisi labda kwamba ni watu ambao walikuwa wanafahamiana. Leo tena namuona hapa akionekanika kama ni mtu ambaye ana vidonda na maumivu kwenye mwili wake, hivyo napata hisia kwamba labda huenda alitekwa na kuteswa ndipo akamsema ukweli. Jana akatoa maelezo akiwa anatemeka na kutokwa na jasho jingi sana. Alikuwa na hofu kwa sababu Pablo kwenye mkono wake alikuwa na kisu ambacho kilikuwa kinatoa damu mbichi tu ambayo ilikuwa imetoka kwenye mwili wa mtu muda sio mrefu, na kijana huyo alikuwa na wasiwasi kwani yeye ndiye ambaye angefuata baada ya hapo. Mwanamume huyo wa shoka alitabasamu na kuwaruka vijana wote mpaka alipofika alipokuwa Darwin. Alimwangalia kuanzia juu mpaka chini kisha akamuuliza, unaweza kuongea kistaarabu au mpaka nivitoe baadhi ya viungo? Mimi sihusiki. Mimi siwezi kabisa kumsaliti bosi kwa sababu nimefanya kazi kwa uaminifu kwa muda mrefu sana. Kwani mimi nimesema kwamba wewe umsaliti bosi? Pablo akaongea akiwa amemkazia macho, alimshika shingoni na kwenda kumpigisha magoti sehemu ambayo alikuwa ameketi Mr. Mafupa. Darwin, unajua nilikufanya kuwa kama mwanangu wa kumzaa. Nilikupa kila aina ya maisha mazuri na kukufanya uishi unavyotaka wewe. Na nilikuwa nimepanga kukupa nafasi kubwa sana pindi nikiingia Ikulu. Sasa mimi bado nakuamini sana, ila nataka tu nithibitishe hilo kwa kuniambia ukweli kwamba ni kipi kilikutokea wewe na hivyo vidonda ulivipataje. Ukisema hilo tu basi mimi nitakuelewa na kukuamini, ila hakikisha kwamba unidanganyi juu ya jambo hilo. Maneno ya Mr. Mafupa alimfanya kijana huyo amshike kwenye nguo zake akiwa anamuaminisha mzee huyo kwamba yeye hakuwa amehusika kwenye jambo lolote lile. Lakini wakati akiwa anamgusa kuna kitu kidogo ambacho alikitumbukiza kwenye mfuko wa kiongozi huyo, na bila shaka kilikuwa ni kifaa cha mawasiliano. Najua kwamba sio wewe Darwin, ila nahitaji kujua kwamba hayo majeraha wewe ulikuwa umeyapataje? Aliongea kana mnyanyua, lakini kijana huyo alifanya tukio la ajabu baada ya kuichomoa bastola kwenye kinywa cha Mr. Mafupa kwa nguvu na kujipiga nayo kichwani akafa papo hapo bila hata kuongea jambo lolote lile. Mr. Mafupa alipiga simu yake kwa Mr. Oscar. Nisikize vizuri. Nimechukuliwa kila kilicho changu na kuja kwako muda huu, na sitaki habari za kunifunga vitambaa kwenye uso wangu. Nataka tukutane moja kwa moja mimi na wewe. Simu hiyo ilimkuta Grant akiwa amelala. Alishangaa sana kuweza kupigiwa simu majira ya usiku. Kama shida yako ni kuja ninapoishi kwa namna ambavyo unavyotaka wewe, basi ishia huko ulipo, usije kwangu. Sawa, nitafuata masharti yako. Aliuma meno kwa hasira sana akiwa amechukia mno. Alitoka na gari yake na walinzi kadhaa ambapo alikuwa amefika sehemu na kwenda kuchukuliwa ili kupelekwa huko ambako alikuwa anahitaji kwenda na kukutana na mheshimiwa huyo ambaye alikuwa anamhitaji. Alifika getini, lakini wakati akiwa anakaguliwa mwilini mwake alikuwa na kifaa cha mawasiliano. Jambo hilo liliwashangaza sana walinzi, lakini hata yeye pia alishangaa sana, maana hakujua ni nani alikuwa amemwekea kifaa hicho. Oh shit, hapo ndo alitambua kwamba Darwin wakati alipokuwa anamshikashika pale ndipo alipokuwa ametumia muda kuweza kuweka kifaa hicho, japo hakuelewa lengo lake hasa lilikuwa ni lipi. Taarifa zikamfikia Grant ambapo aliona ni kama toka ameanza usaliti wake tayari kwa kufanya tukio la kijinga sana kama hilo. Aligoma kabisa kumruhusu kuingia ndani kwa wakati huo, na Mr. Mafupa akawa amerudishwa kwake akiwa hajui hata afanye nini, ila Grant alimpatia maelekezo kwamba alitakiwa subiri mpaka uchaguzi upite, maana kama ameanza kumfuatilia mapema kama hivyo ilikuwa ni hatari sana kwa upande wake. Wakati mambo yote hayo yakiwa yanatokea, Tommy hapa na Nikki walikuwa wamekaa kwenye chumba cha kompyuta kubwa sana mbele yao, lakini wakati huo Tommy alikuwa anavuja damu ila hakuwa na muda na hilo jela lake ambalo alitobolewa maeneo ya kule Tioti. Hapa alikuwa hana amani kila alipokuwa analiona jela hilo, ila mhusika hakuwa hata na muda nalo.
Nikiongela umefanya kazi kubwa sana kwa sababu umefanikiwa kutega mabomu kwenye magodauni yote. Na kwa pamoja tumeteketeza, na imani kwamba mtu huyu atachanganyikiwa sana kwa sasa. Na ndo sahihi zaidi sisi kuweza kumaliza huu mchezo. Aliongea akiwa anampiga piga Nick mgongoni, maana jasusi huyo alikuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwake. Tiwani, hali yako sio nzuri. Natakiwa kukutibia ndipo uendelee na hii kazi. Au ukiingiza hisia sana kwenye hii kazi utafanya wote tufe hapa. Hebu angalia jambo la maana ambalo liko mbele yetu. Mwanaume aliongea bila wasiwasi akiwa ameikumbatia mikono yake na macho kaelekeza kwenye kompyuta akiwa kifua wazi huku damu ikiwa inavuja taratibu tumboni. Kitu ambacho alikuwa anakisubiri ni kifaa ambacho walikuwa wametegemea Darwin aweze kukiweka kwa mtu wao, lakini mpaka wakati huo hakukuwa na taarifa yoyote ile. Ni kifaa ambacho kilikuwa na kikaratasi kwa nje, na kama kingewekwa karatasi kingetolewa na hapo ndipo kingeanza kusoma na kuonesha kilipo. Ni kifaa ambacho pia kilikuwa kinaweza kukufanya ukasikia sauti ya watu ambao walikuwa wakizungumza kwa ukaribu. Walifanya hivyo ili kuwa na uhakika wa hatua ambazo mhusika wao alikuwa anazipiga. Wakiwa wametulia humo ndani, mawimbi yalianza kuja kwa kukatakata. Hapo wakajua tu tayari kazi ilikuwa imekamilika, na ndipo huo wakati ambao Darwin alikuwa amekiingiza kwenye mfuko wa koti la Mr. Mafupa kikaratasi. Alikuwa amekibandua kidole chake huku akibaki anamuuzia tu msaada mzee huyo, huku yeye akijipiga risasi na kufa hapo hapo. Watu watatu walisikia mazungumzo ya Mr. Mafupa na Mr. Grant na namna jinsi ya kukutana kwao mpaka mzee huyo alipokuwa ameanza safari ya kupelekwa huko. Walikuwa makini sana kuweza kufuatilia kujua angeenda kuishia wapi. Yes, tumempata mpuzi. Hapa aliongea akiwa ameinamia kwenye kompyuta yake hiyo kwa umakini sana. Baada ya kusikia mabishano kati ya mlinzi wa Grant na Mr. Mafupa wakiwa wanabishana juu ya kifaa ambacho kilikuwa kipo kwenye mfuko wake. Yuko wapi? Nyumba yake ipo Mzambalauni, Gongo la Mboto, sehemu ambako yanajengwa majengo mapya, na jumba lake ni hili hapa. Hapa alikuwa anaongea huku akiwa anaonyesha kwenye ramani jengo ambalo lilikuwa linaonekana kuwa kubwa sana. Kwa ameenda kujificha huko nje ya mji akiamini kwamba hawezi kujulikana alipo. Huenda ndo sababu kubwa ambayo ameweza kufanya hivyo. Wamechelewa sana kushtuka. Huu ni muda ambao tunatakiwa kuweza kuiwahi mipango yao yote. Unamaanisha nini? Tunatakiwa kumpata Mr. Mafupa kabla hajaingia Ikulu. What? Ndio, hiyo ndo njia ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kukipata kirusi hiki kirahisi. Bado sijakuelewa. Nick naye alilazimika kuweza kumuuliza Tommy, maana ni kama hawakuwa wakimuelewa kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Nimeamua Nick uwe rais wa nchi. What? Watu wale waliuliza kwa pamoja wakihisi kwamba labda Tommy alikuwa amechanganyikiwa. Yes, unaona kuliko taifa letu Tanzania. Nadhani utakuwa umelewa au kuna kitu ambacho kinakusumbua kichwani. Hauko sawa wewe. Hapa akaongea kwa akiwa anataka kuizima kompyuta hiyo kwa sababu Tommy alikuwa ameanza kuongea mambo ambayo hayakuwa yakieleweka. Kuna siku umewahi kuniona nikiwa nakunywa labda? Asa unaongea habari gani hizi? Ulipaswa kunisikiliza na sio kuanza kubishana na mimi. Maneno yake yalifanya watulie chini ili kuweza kumsikiliza. Huyu ameondoka Ikulu na tunaamini kwamba ameondoka na hicho kirusi ambacho wewe unakihitaji sana na hatujui kwamba amekihifadhi wapi. Lakini pia tunaamini kwamba kuna watu kutoka falme za Kiarabu ambao wanakuja kukinunua kirusi hicho, ila hatujui kwamba ni akina nani na watakuja lini nchini na atakutana nao wapi. Sasa mnahisi kwamba tutawezaje kuweza kukipata kama hatuna taarifa zake zozote zile wala hatujui mipango ambayo anakuwa anaifanya? Sasa hapa ndipo linaingia wazo la Nick kuingia Ikulu. Naingiaje Ikulu na naingia kufanya nini? Kuingia ni rahisi tu. Tunatumia njia ambayo Grant ameitumia miaka yote hiyo ambayo anaishi gizani. Unamaanisha kwamba nianze kutumia sura ya Mafupa? Hilo ndio jibu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kama jambo linaendelea na uhakika Grant hawezi kabisa kufanya hiyo biashara. Hivyo anasubiria huyo kibaraka wake aweze kuingia Ikulu akiamini kwamba hakuna sehemu hata moja ambayo ataweza kufuatiliwa na mtu yoyote yule, maana rais ndiye ambaye atakuwa yuko nyuma yake, kwa sababu hataki kujulikana na sasa hata kuwepo Ikulu. Hivyo ataitumia nafasi ya Mr. Mafupa bila Mafupa mwenyewe kushtuka kuweza kujinufaisha, lakini na sisi hiyo ndo nafasi ambayo tutaitumia kuweza kukamilisha mpango wetu. Tommy alipumzika kidogo kisha kaendelea. Tunataka kumuua Mr. Mafupa kisha Ikulu ingie wewe, ambapo Grant naye pia Tutamchezea mchezo ule ule ambao amekuwa akiwachezea wenzake, akijua kwamba wewe ni mtu wake, ila atapokea mabadiliko ambayo hata yeye mwenyewe yatamshtua, ila hata kuwa na namna zaidi ya kuyapokea. Mabadiliko yapi hayo? Anatakiwa kujua kwamba rais amejua kuhusu kirusi hicho na mpango mzima, na baada ya hapo rais atamwambia kwamba hiyo biashara wanatakiwa kuifanya wote kwa kushirikiana, na itakuwa vyema zaidi kama kikihifadhiwa tena Ikulu, kwani ndio sehemu salama zaidi. Yaani nataka mimi nikutane kuongea na yule shetani? Ndio, hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakipata kirusi hiki kwa namna ambayo ni salama sana na hakika zaidi. Vinginevyo tutapoteza kila kitu. Unaweza tukubali juu ya hilo? Atakubali kwa sababu anaamini kwamba ana nguvu ya kufanya kila kitu. Hivyo akijua kwamba rais amekubali kuyafuata masharti yake, hicho kirusi atakubali kurudisha Ikulu ambako atakuwa ametukabidhi kirahisi sana. Sina imani sana na hilo wazo aitiwani kama linaweza kufanikiwa kiwepesi namna hiyo. Wazo linafanikiwa vizuri tu, kwani Grant anajua kwamba Ikulu ana watu wake wengi sana. Hivyo hakuna ambacho kinaweza kwenda vibaya, kwa kuwa hata rais akizingua basi ana uwezo wa kuweza kumuua muda wote ule. Ni jambo ambalo litampa imani kabisa na kuamini kwamba kirusi hicho kitakuwa salama hapo Ikulu. Atakirudisha kile sehemu ya kuhifadhi, ni yeye tu pekee ndiye ambaye atakayekuwa anajua kodi ya kuweza kufungulia. Hapo kidogo nimeanza kuelewa. Na kipi ambacho kitatokea kwangu baada ya hili kuisha? Bado utabaki kuwa rais kama kawaida? Hapana, hili jambo la hatari sana. Kwa hiyo nataka kufanyaje wakati Mr. Mafupa mwenyewe atakuwa ameshakufa? Na wananchi wakija kujua ukweli nitawaambia nini ndugu yangu? Wananchi wajue kwa sababu umewatangazia au? Hapana. Basi kuwa kama wenzako. Grant ameishi kwenye Ikulu kwa miaka 10 bila kuhisiwa na mtu yeyote yule, alafu wewe unahisi kwamba uwezi. Angalia namna ya kuweza kuitumia akili yako vyema ili tuweze kuliokoa taifa ile kutoka kwenye dhahma kubwa sana ambayo inaenda kulipata hapo mbele, ikiwa ni kuzisaidia pia familia zetu pamoja na ndugu na marafiki zetu ambao wanatuzunguka. Vinginevyo tunaenda kupoteza kila kitu tunachokuwa tunakipenda kwenye haya maisha yetu. Sawa, nimekuelewa, Niki alijibu akiwa na wasiwasi sana. Maana nafasi ambayo alikuwa kama anatakiwa kuwepo ilikuwa ni kubwa sana, na bado jambo hilo hakuwa akiliamini kama kweli linawezekana kwenye akili yake. Ila nakupa sharti moja Matias. Tommy alimgeukia Niki akiwa anampa maelekezo hayo. Wanadamu tumeumbwa na moyo wa tamaa sana. Kwenye hiyo nafasi nilikuwa na uwezo wa kumtafuta mtu yote nikamweka, lakini nimekuweka wewe kwa sababu kwa muda ambao nimekufahamu, nimekujua na nimekuamini, hivyo sitegemei kama utabadilika huko mbele. Nategemea kwamba utakuwa ni kiongozi bora sana ambaye utajitoa kusaidia kila sehemu ambayo ina tatizo. Utawatoa kila viongozi ambao hawafai kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini wale ambao watakuwa hatari kwa taifa basi usisite kuwawaisha mbele ya haki ili uweze kuokoa wengi. Kwa muda ambao umefanya kazi na idara, umefanikiwa kujua ukweli juu ya mambo magumu sana ambayo wananchi wanakutana nayo, na una taarifa nyingi sana ambazo unajua zitakuwa ni njia za wewe kuweza kuzitumia kuweza kuiboresha nchi. Lakini kama ikija kutokea ukaamua kubadilika baada ya kuonja madaraka, na kuahidi nitakuwa kwa mkono wangu mwenyewe. Mimi sitakuingilia kwa lolote lile. Nitakuwa sehemu tu nikiwa na kuangalia kila ambacho nakuwa nakifanya. Mwanaume aliongea kwa kumaanisha sana, na wakati huo Nick jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi sana usoni mwake, ambapo aliitikia kwa kichwa kuonesha kwamba alikuwa ameelewa vizuri sana. Hiyo operation inaanza lini? Imeanza leo. Kwa hayo ambayo tumeyafanya hivyo, kwenye kalenda yangu inasoma kwamba Mr. Mafupa kesho ni lazima afe, na kuanzia sasa mpe historia nzima ya maisha ya Mafupa Matias, amjue kwa kila kitu ili asije akazingua mbele ya wafanyakazi wake, kwa maana kuanzia sasa yeye ndiye Mr. Mafupa, na hilo la Matias ndugu halitakuwa jina lake kwa maisha yake yote aliyobakia. Hakuwa na jambo jingine zaidi ya kuanza kuyafanyia utekelezaji yale ambayo mwanaume huyo alikuwa ameyaelekeza hapo kwa Abel. Bana, mambo iliendaje? Unaambiwa ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa mwisho wa siku huyo wa kuitwa Grant anachezea mchezo ule ule. Yes, hajafanya kwamba eti ametoka kuwa Boniface Warawara na kuja kuwa Bwana Oscar. Sasa nao wanampa bwana Mafupa fake.
Sawa, kitakachokuwa kitakuwa. Nani akili yake itashinda kwenye mchezo huu? Director weni niko nyuma mic kuhakikisha kwamba na kujuza kila kinachojili ndani ya sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, tamu haswa, Election Saga Money in Blood, kwamba sakata la uchaguzi limefanya pesa itembee na damu nyingi sana za watu ardhini. Kilichoendelea, tukutane sehemu inayofuata. Bye bye.